Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo Tanzania. Na leo ni kwamba habari ambayo nimekuandalia ni kuhusiana na rekodi ambayo Simba wameiweka kwa Tanzania kuhusiana na mkataba waliosign na mfanyabiashara Sandaland kwa ajili ya usambazaji wa vifaa vya Simba hasa kwenye upande wa kits, hasa jezi, mabegi na vifaa vingine vinavyohusika kwenye masuala mazima ya mitoko au si bana, vijana wanasema hivyo. Simba ameingia mkataba wa bilioni 4 kwa miaka miwili ambao ni sawa na shilingi bilioni 2 kwa mwaka mmoja, wakiwa wameupiku mkataba ambao walikuwa wameingia na Fred Vunjabei wa bilioni 2 kwa misimu miwili iliyopita. Sasa miongoni mwa watu ambao walikuwepo katika tukio hii la kushuhudia mkataba ambao umesainiwa au tukio la kutangaza mkataba, nadhani hicho ndio kitakuwa Kiswahili sahihi, sababu mkataba naamini walikuwa wamesaini zamani, kilichokuwa kinafanyika ni kutangaza kwa watu. Sasa miongoni mwa watu waliokuwepo wakati mkataba huo unatangazwa, sio kusainiwa, kutangazwa ni pamoja na mchambuzi wa soka Jemedari Saidi ambaye amekuwa mdau wa soka, na moja kati ya maneno yake ambayo aliyasema na yakawagusa watu wengi zaidi na akaweza kuibua mjadala katika mitandao ya kijamii ni pamoja na kusema kwamba ameipongeza kwanza Simba kwa namna ambavyo wameendelea kutoa somo kwa vilabu vingine Tanzania kuhusiana na kuongeza thamani ya brand au chapa ya Simba Tanzania na hata barani Afrika. Na amesema wazi kwamba anapenda kuona maendeleo ya Simba kwa sababu kila anapokuwa anafika kwenye matukio yanayohusisha Simba anamkumbuka mama yake ambaye alikuwa shabiki mkubwa sana wa Simba kipindi au enzi za uhai wake. Unaona, kwa hiyo mama yake amefariki akiwa shabiki wa Simba, na Jemedari Saidi anaweka wazi kwamba kama angekuwepo hii leo na akashuhudia Jemedari Saidi akiwa kwenye tukio kubwa la Simba Sports Club, basi anaamini angefurahi sana, lakini kwa sababu hayupo hai, anaamini hata huko alipo anafurahi kweli kweli. Hiyo ni kauli ya Jemedari Saidi ambayo imeibua mjadala mkubwa sana. Lakini yote kwa yote, Jemedari amesema kwamba Simba kwa Tanzania ni klabu ambayo inachonga sana njia nyingi, alafu wengine wanakuja kupita, japokuwa hilo wengi wanakuwa hawalioni, lakini anaamini kwamba kama watu wataamua kuthamini mchango wa Simba kwenye soka la Tanzania, basi wanayo haki ya kuipongeza kwa jitihada ambazo zinakuwa zinafanyika kila siku kuhakikisha kwamba mambo mazuri yanakuwa yanapatikana. Lakini vile vile Jemedari Saidi ameweka wazi kuwa Simba barani Afrika ni kubwa, sio ndogo kama ambavyo baadhi ya watu wanaweza kuwa wanaitafakari. Ndio maana ipo kwenye klabu 10 bora barani Afrika. Kwa hiyo hakuna shaka kwenye viwango, lakini mkataba pia ambao wameusign wa bilioni 2 kwa mwaka ambao ni sawa na bilioni 4 kwa miaka miwili ambao wameusign na Sandaland kama kit supplier. Ni wazi unaonesha ukubwa wa Simba, namna ambavyo watu wanavutiwa kuja kuwekeza kwa Simba kwa sababu wanaamini watarudisha uwekezaji wanaofanya. Mfano Sandaland manake kama amewekeza bilioni 2 kwa mwaka, anategemea kupitia uzalishaji wa vifaa vya Simba hasa upande wa mavazi umrudishie hiyo bilioni 2 na zaidi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile naamini ni biashara inayomlipa kulingana na brand ya Simba ilivyo, na kama Simba watafanya vizuri kwa msimu unaokuja, manake ni kwamba watakuwa wamemrahisishia soko la bidhaa atakazo azizalisha, kwa sababu ni wazi timu kama inafanya vizuri, wa mashabiki wanakuwa na hamasa ya kununua jezi, wanakuwa na hamasa ya kununua kama ni socks, kama ni kofia, kama ni makoti Ya klabu yao ili waweze kuvaa kwa ajili ya kwenda uwanjani kushangilia klabu yao inapokuwa inacheza. Kwa ni wazi kwamba Sunderland anatakiwa kuiombea Simba kwanza ifanye vizuri uwanjani ili bidhaa zake zipate kwenda zaidi mtaani. Yote kwa yote, mtazamaji wa Umela Media, unaweza kuniambia unazungumzaje kuhusiana na kauli ya Jemedari Said? Unazungumzaje kuhusiana na mkataba ambao Simba amesaini? Nipe maoni yako, halafu mimi nitayasoma na naamini pia kuna wengine watasoma na ujumbe wako utakuwa ni msaada kwao vile vile.